بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية: أسماء الله تعالى أعلام وأوصاف. قوله أعلام جمع علم بفتح العين واللام، علم، وهو اسم يدل على ذات معينة. Tukisema alam, wingi wake a'lam, tukusudia jina ambalo ni dalili ya dhati fulani. Bimaana ikiwa mtu jina lake ni Muhammad, tukisema Muhammad tukusudia yule mtu aliyeitwa jina hili. Ismun yadullu ala dhat muayyana, Khalid, Muhammad, Fatima, Dimishq, النيل. ومنه أسماء البلاد والأشخاص والدول والقبائل والأنهار والبحار والجبال. Yaweza kuwa ni majina ya watu, ya nchi, majina ya makabila, majina ya mito, bahari, majabali na mengineyo. Lile jina laitwa alam. Asma'ullahi ta'ala a'lamun, yani tadullu ala dhati Allah subhanahu wa ta'ala, wa awsaf. Al-awsaf الاسم الدال على بعض أحوال الذات، نحو طويل، قصير، عاقل، أحمق وغيرها. Ni majina ambayo yatuelezea hali ya ile dhati. Kama kwa mfano mtu akiambiwa fulanun tawilun, neno tawil ni nini? Ni sifa ambayo yatubainishia kuwa huyu mtu ana sifa nini? Ya urefu. Kiri wazi. Idhan asma'ullahi ta'ala a'lamun wa awsafun, bimaana majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam, ismun yadullu ala dhatin muayyana, ni majina ambayo yakitajwa inayofahamika anayekusudiwa ni dhati yake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsafun, na majina hayo pia yamebeba ndani yake nini? Sifa. Qala rahimahullah, fahiya a'lamun bi'tibari dalalatiha ala dhati. Twasema ni a'lam tukiwa twazingatia kuwa likitajwa lile jina ya kusudiwa dhati yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsafun bi'tibari ma dallat alayhi min al-maani, na ni sifa ikiwa tutazingatia maana ya lile jina. Kwa hivyo lile lile ni jina, na jina hilo hilo ndani yake limebeba nini? Sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri naeleweka hapa nazungumza nini. Tayeb. وهي بالاعتبار الأول مترادفة، والترادف توالي الألفاظ الدالة على مسمى واحد. Ni kuja lafdhi mbalimbali, lakini lafdhi zote Kinachokusudiwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo tukizingatia zingatio la kwanza aliposema fahiya a'lamun bi'tibari dalalatiha ala dhat, tutasema ni mutaradifa lidalalatiha ala musamman wahid, kwa sababu majina yote Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye peke yake. Tusema yani wa huwa Allahu azza wa jalla, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin, wote wakusudiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ni kama kwamba kusema ni majina mengi lakini anayekusudiwa ni yule yule mmoja. Sawa. Wa bil'tibari thani mutabayina, tukizingatia katika upande wa pili hizi alfadh ni mutabayina, wa hiya al-alfadh al-mukhtalifa al-mawdu'a limaani mukhtalifa, ni alfadh ambazo zatofautiana, maana yake ni tofauti. Lidalalati kulli wahidin minha ala ma'nahu al-khas, kila jina katika majina haya lina maana yake hasa, inatofautiana na jina lingine. Tuje kwenye mifano ili tueleweke tuzungumza nini. Falhayyu, alalimu, alqadiru, as-sami'u, al-basiru, ar-rahmanu, ar-rahimu, al-azizu, al-hakim. Umeona hayo nini? Ameyataja Sheikh ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio? Qala kulluha asma'un limusamman wahid, majina yote haya ni majina ya mmoja peke yake, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukisema al-hayyu al-alim al-qadir, utakuwa Mungu wengi? Utakuwa miungu wengi? Mmoja tu Samia, mmoja tu Alim, mmoja tu Hayy, mmoja tu Al-Malik, mmoja tu Quddus, ni hivyo. Lakini Mu'tazila wasema ni hivyo. Mpo. Almuhim, haya majina yote haya anayekusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mmoja. Lakini tukizingatia katika upande wa pili sasa, alhayyu ghair maana alalim, maana ya hayy na alim ni sawa? Si sawa. Wa maana alalim ghair maana alqadir, wa hakadha. Kwa hivyo tukizingatia kuwa ni majina yote ni majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Tukizingatia upande wa sifa, ni sifa zinazo tofautiana. Wazi? Tayeb. وإنما قلنا بأنها أعلام وأوصاف لدلالة القرآن عليه، أي ما قلنا هكذا جزافا، hatukusema hivi hivi, tumesema kuwa majina ya Allah ni a'lam na ni sifa, kwa sababu ndani ya Qur'ani tukitizama jambo hilo twaliona, kama fi qawli ta'ala wa huwa al-ghafur ar-rahim. Al-Ghafur yabeba kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, pia ndani yake mna nini? Sifa, kuwa ni mwenye kusamehe, mwenye kuwapa watu maghfira unapomuomba msamaha. Ar-Rahim kadhalika ni jina lenye maana yake. Wa qawluhu wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, hapa ikaweka wazi kabisa ile sifa dhur rahma, mwingi wa nini? Wa rehma. Qala fa inna al-ayata ath-thaniya dallat ala anna ar-rahim huwa al-muttasifu bir-rahma, dhur rahma. Ni aya pili yatuonyesha kuwa wa huwa al-ghafuru ar-rahim, kumbe ar-rahim maana yake ni dhur rahma, mwenye kusifika na kurehemu subhanahu wa ta'ala. Na hii iko mara nyingi sana katika Quran.
Waliijma'i ahli al-lughati wal-'urfi, na kwa ijma' ya watu wa lugha na urf, annahu la yuqalu alimun illa liman lahu ilmun, haitwi alim isipokuwa ana nini? Ana ilmu. Wala sami' illa liman lahu sam'un, na wala hataitwa mwingi wa kusikia isipokuwa yule aliye na masikizi ya kusikia, yuwasikia. Wala basir illa liman lahu basar, wala haambiwi mtu yuwaona ikiwa hana macho ya kuona, sio namna hiyo. Wa hadha amrun abyanu min an yahtaja ila dalil, ili jambo liko wazi kabisa kuliko mtu kusema hahitaji dalili. ولابن القيم رحمه الله تعالى أيضا بحث واسع في تقرير هذه القاعدة في كتابه الفظ جلاء الأفهام. وبهذا أي هذا فائدة القاعدة الثانية، فائدة yake nini? علم ضلال من سلبوا أي نفوا أسماء الله تعالى معانيها من أهل التعطيل يعني المعتزلة. Na kwa kujengea msingi huo twajua upotofu wa wale waliokanusha katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake, katika watu waliokanusha ambao wanaokusudiwa ni Mu'tazila, waliothibitisha majina wakakanusha nini? Sifa. وقالوا إن الله تعالى سميع بلا سمع، بصير بلا بصر، عزيز بلا عزة، وهكذا. Huu ni upuzi na abath na mchezo ufanye wa Allah ni samii lakini ni mwingi wa kusikia lakini hana masikizi, aona lakini hana kuona, aziz lakini hana izza, qadir lakini hana uwezo. Ni kama kusema mimi nina mtende nyumbani, lakini mtende wangu hauna majani, hauna shina, hauna mizizi, hauna chochote, hauna tende, hauna kitu. Nitakuwa nina mtende tena hapa? Kuna mtende tena hapa? Hamna kitu. Wewe hauna kitu. Wa'allalu dhalika الاحتجاج bima laysa bihujja, ihtajju bima laysa bihujja, wakatoa hoja ambayo sio hoja, ndio ta'lil. Wa'allalu dhalika بأن ثبوت الصفات يستلزم تعدد القدماء. Wasema ikiwa tutathibitisha hizi sifa italazimu wawe miungu ni wengi. Wa hadhihi al'illatu alila, na illa hii walioitoa yenyewe ni gonjwa, ina maradhi. Bal mayita lidalalati as-sam'i wal-aqli ala butlaniha, bali ni dalili maiti kwa ushahidi wa sam' Na sam' huwa alwahy, alkitab was-sunna. Akisema bidalili sam' akusudia alquran was-sunna, wal-aql, na dalili za akili zote zaonyesha ubatili wa itikadi kama hii. Amma as-sam', tuje kwenye dalili za sam'i, as-sam'iyat. فلأن الله تعالى وصف نفسه بأوصاف كثيرة، Allah amejisifu nafsi yake kwa sifa nyingi, maa annahu alwahid alahad, pamoja na kuwa ni mmoja tu. Faqala ta'ala inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafur al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid.
Hizi zote ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, amejisifu nazo katika hii sura. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafur al-wadud dhul arsh al-majid fa'alun lima yurid. Katika sura al-Buruj tunaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu yeye mmoja kwa sifa hizi mbalimbali ambazo zote ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kutesa kwa Mola wako ni kukali. Yeye ndiye anayeanzisha na ndiye anayerejesha tena, na yeye ni mwenye kusamehe, Al-Ghafur, Al-Wadud, mwenye mapenzi, awapenda watu wake mapenzi yanayolingana na utukufu wake, hayafanani na mtu yoyote. Dhul Arshil Majid, mwenye kiti cha enzi mtukufu. Fa'alun lima yurid, anayetenda ayatakayo. Zote hizi ni sifa za nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule mmoja. Mbona hatusemi hapa sasa wanaokusudiwa ni wengi sana? Kwa sababu hizi sifa ni nyingi. Waqala ta'ala sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliye juu kabisa. Alladhi khalaqa fasawwa, aliyeumba na akaweka sawa. Walladhi qaddara fahada, na ambaye amekadiria na akaongoa. Walladhi akhraja almar'a, na aliyeotesha malisho. Faja'alahu ghuthaan ahwa, kisha akayafanya makavu meusi. Huyu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. ففي هذه الآيات الكريمات أوصاف كثيرة لموصوف واحد. Hapa mna sifa nyingi na anayesifiwa ni mmoja peke yake. Walam yalzam min thubutiha ta'addud alqudama, wala kuthubutu sifa hizi haijalazimu wawe wengi miungu, yani Allah subhanahu wa ta'ala awe ana wengi wengine washirika, la. Wa amma al-aqlu, ama akili, na hapa ni mkabala wa as-sam'u, ma yathbutu bil-aql, kile kinachothubutu kwa akili. Fama kana tariqu al-ilm bihi al-aql yusamma al-aqliyat wan-nadhariyat, kwa akili. Falianna as-sifat laysat dhawat ba'ina min al-mawsuf, ay munfasila min al-mawsuf. Sifa si kitu ambacho kiko nje ya dhati ya yule anayesifiwa. Kwa mfano katika wanadamu, walillahi almathalu al'a, tuseme Umar shujaa, Umari ni shujaa. Hivi Umari atembea na ushujaa ubavuni mwake? Ni sifa iko katika nini? Dhati yake ya Umar. Kwa hivyo sifat laysat dhawat baina, sio dhati eti iko kando na yule anayesifiwa na ile sifa. Hatta yalzam min thubutiha at-ta'addud, mpaka tuseme kuwa tukithibitisha sifa itabidi wawe wengi. La, wa innama hiya min sifati man ittasafa biha fahiya qa'imatun bihi, ni sifa za yule aliyesifiwa kwa sifa zile. Kwa hivyo sifa ile imesimama na dhati yake. Wa kullu mawjud fala budda lahu min ta'addudi sifatihi, kila kilichokuwa kipo lazima kitakuwa na sifa mbalimbali. Fafihi sifatul wujud, kwa mfano kile ambacho chasifiwa kuwa kipo tayari kina sifa ya kuwa kipo. Wa kaunuhu wajib alwujud au mumkin alwujud. Wajib alwujud huwa ar-rabb subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yakunu wujuduhu min dhatihi wala yahtaju ila shay'in aslan, wa huwa Allah azza wa jalla. Ni yule ambaye dhati yake ipo, Yenyewe ipo wala haihitaji kitu chochote kingine. Au mumkin alwujud. Mumkin alwujud ni kama wanadamu ambaye ameumbwa na atafikiwa na mwisho, ataondoka, na yeye ni mhitaji. Wa kaunuhu aynan qa'iman binafsihi au wasfan fi ghairihi, kuwa tayari kile kilichokuwa kipo kina sifa ya wujud, na imma ni wajibu alwujud au mumkin alwujud. Wa kaunuhu aynan qa'iman binafsihi au wasfan fi ghairihi, imma iwe ni kiini ambacho kimesimama kwa nafsi yake au iwe ni sifa kwa kitu kingine. Alqaimu binafsihi huwa dhat, kinachosimama kwa nafsi yake ni ile dhati yenyewe. Walqaimu bighairihi hiya sifat tattasifu biha dhat, ni sifa ambayo yasifika ile dhati na sifa kama hizi, kasam'i walbasar walilm walkalam. Kwa hivyo hapa kuna vitu viwili, ima iwe ni dhati, ima iwe nini, ni sifa. Ni hivi vitu viwili. Kwa hivyo kila ambacho chasifika kuwa kipo kina sifa mbalimbali. Tayari kina sifa ya kuwa kipo na kuwa je ni wajibu alwujud ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, au mumkin alwujud ambao ni viumbe wake, na kuwa je ni dhati inayosimama kwa nafsi yake au ni sifa juu ya dhati nyingine, hakadha. وبهذا أيضا أي كما استفدنا من هذه القاعدة الرد على المعتزلة، فكذلك نستفيد منها الرد على من أثبت اسم الدهر لله سبحانه وتعالى. كما vile tutumia hii qaida kuwarudi Mu'tazila, pia tutumia qaida kama hii kuwarudi wanaosema kuwa dahar ni katika majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa bihadha aidan ulima anna ad-dahra laysa min asma'i Allah ta'ala. Imefahamika kuwa dahar si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Suleiman katika Taisir al-Aziz al-Hamid asema katika kuwarudi wale waliothibitisha kuwa dahar ni jina la Allah, wa hadha ghalatun fahish, hili ni kosa baya sana. Walau kana kadhalika lakana alladhina qalu wama yuhlikuna illa ad-dahr musibin, ingelikuwa ni hivyo wale makafiri walisema wama yuhlikuna illa ad-dahr, ikiwa anayekusudiwa ni Allah basi itakuwa hakuna anayewaondoa katika ulimwengu isipokuwa ni Allah. Kauli yao itakuwa nini? Ni sahihi, haina matatizo yote. Lakini Allah amewataja katika hii aya akawasimanga kwa kuwa hawakumkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekusudia ni wakati tu ukipita, siku itafika wataondoka, basi waje wengine hivyo hivyo, hakuna kufufuliwa. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen li'annahu ismun jamidun, li'annahu ismun jamidun, والاسم الجامد هو ما لم يؤخذ من غيره فليس له أصل يرجع إليه. Halina msingi lile jina ambao warejea kwayo kwa msingi kama huu. Wala au la yatadhammanu ma'nan yulhiquhu bil asma'i alhusna, haibebi maana au jina hili halibebi maana ambayo litalifanya hili jina likaweka kuwa ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Qala wa li'annahu ismun lilwaqti waz-zaman, na dahr ni jina la wakati na zama. Qala Allah ta'ala an munkir al-ba'th, Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya wale wanaokanusha kufufuliwa, waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr.
Yuriduna murur al-layali wal ayyam. Wao wasema kuwa uhai ni huu tu wa dunia, kuna wengine hufa na wengine huzaliwa, na hakuna kinachotumaliza sisi isipokuwa wakati, kupita kwa usiku na mchana mpaka siku yako uondoke katika ulimwengu, aje mwingine hivyo hivyo. Ndio madai yao. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala asema yu'dhini ibnu adam yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahr. Na hii hadith maneno yake yamekuja kuwarudi yale waliokuwa wakiyasema watu wa jahiliya na wanaojifananisha na wao. Fa innahum idha asabatuhum musibatun akhadhu yasubbuna ad-dahra waz-zaman, walikuwa wakipatikana na jambo la msiba hutukana wakati, hutukana zama. Yaqulu ahaduhum qabbaha Allahu ad-dahra alladhi shattata shamlana wala'ana Allahu az-zaman alladhi jara fihi kadha wa kadha. Allah alani huu wakati ambao imetokea kadha wa kadha. Na leo utawasikia watu wakisema huu si wakati huu, zama hizi si zama hizi, watukana nini? Wakati. Wahum yaksuduna sabba man fa'ala tilka al-umur, makusudio yao ni kumtukana yule na kumtusi yule aliyeyafanya haya mambo yaliyojiri katika wakati ule. Wayudhifunaha ila ad-dahr, lakini waidhifisha kwenye nini? Kwenye wakati, waegemeza kwenye wakati vile vitendo na matukio. Fayaqa'u as-sabbu 'ala Allah ta'ala li'annahu huwa alladhi fa'ala tilka al-umur wa ahdathaha. Matusi yale yataangukia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye anayefanya nini? Yeye ndiye anayeyapitisha yale mambo katika ule wakati. Wadahr makhluqun lahu, wakati ni kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yuqallibuhu wa yusarrifuhu kayfa yasha subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo takdir ni kuwa anna ibn adama yasubbu man fa'ala hadhihi al-umur wa ana fa'altuha, binadamu amtusi anayefanya haya mambo na ni mimi ndiyo niliyefanya. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, fa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam قال الله عز وجل يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار فلا يدل على أن الدهر من أسماء الله تعالى. Hii si dalili kuwa dahr ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika أن الذين يسبون الدهر إنما يريدون الزمان الذي هو محل الحوادث. Makusudio ya wale wanaotukana zama ni kutukana zile zama ambazo ndani yake hutokea haya matukio. La yuriduna Allah ta'ala, wao hawamkusudii Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu maana qawluhu wa ana ad-dahr ma fassarahu biqawlihi biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar. Ndio maana nini wa ana ad-dahr, yani mimi ndio ninaupeleka huu wakati, amri yote iko katika mikono yangu, nageuza usiku na mchana. Fahuwa subhanahu khaliqu ad-dahr wama fihi, Allah ndiye muumba wa zama na vilivyomo ndani yake. Waqad bayyana annahu yuqallibu al-layla wan-nahara wa huma ad-dahr, na Allah ameweka wazi kuwa yeye ndiyo anayegeuza usiku na mchana, na usiku na mchana ndiyo zama. Wala yumkinu an yakuna al-muqallibu bikasri al-lami huwa al-muqallabu bifathiha, na haiwezekani kuwa yule anayegeuza ndiye yule yule mgeuzwa. Fahamu? Anayegeuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala, sio? Biyadi al-amr uqallibu al-layla wan-nahar. Kwa hivyo yeye ndiye anayegeuza zile zama. Sawa? Sasa yule muqallib hawezi kuwa yeye ndiyo nani? Muqallab, anayegeuzwa. وبهذا يتبين أنه يمتنع أن يكون الدهر في هذا الحديث مرادا به الله تعالى. Na hapa ndiyo yabainika na kuwa wazi kuwa hii dahar katika hadithi Haiwezekani kuwa anayekusudiwa nani au anayekusudiwa kuwa ni jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kiufupi hii qaida ni kuwa asmaullah ta'ala a'lamun wa awsaf, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa ni majina na pia nini ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukithibitisha jina tuthibitisha ile sifa inayobebwa ndani ya nini, ndani ya jina